Vingine vya habari vinasemaje huko? Na miongoni mwa taarifa ambayo weekend hii pia ilikuwa kubwa ni kuagwa kwa mwili wa Jenista Mhagama ambaye aliagwa pale Dodoma jana.
Kabisa bana.
Mwili umewasili kule kwao Peramiho. Kesho nadhani atapumzishwa.
Kesho tarehe 16.
Tarehe 16 kesho atapumzishwa. Tazama magazeti mengi, mitandao mingi imezungumza, imeandika sifa zake nyingi, na wakati pale juzi anaagwa, viongozi mbalimbali wakiongozwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pia alikuwepo, naye pia akapata nafasi ya kutoa neno lake kwenda kwa Jenista.
Ndio.
Wanamwambia kisa juzi wakati tuko naye, anamwambia sisi wataalamu wa saikolojia
Ndio.
niligundua au tuligundua kwamba miongoni mwa watu ambao unaona kabisa hii sura imeumia, Mheshimiwa Rais.
Kwamba ndio.
Yani watu wote waliumia, lakini nilikuwa namtazama Mheshimiwa Rais hata wakati anamzungumzia Jenista, ni moja kati ya msiba ambao umegusa watu wengi kweli kweli.
Ulivyo
Mheshimiwa Rais alizungumza kuhusiana na ujasiri pamoja na kazi za Mheshimiwa hayati Jenista Mhagama wakati akiwa hai na jinsi alivyokuwa mlezi wa watu wengi kweli kweli.
Jenista Mhagama.
Ukifuatilia jana wakati anapokelewa kule kwao, mwili unapokelewa, wananchi walikuwa wanaongea, wanalia, wanasema kwamba hawa ni mtu ambaye alikuwa akigusa maisha yao moja kwa moja.
Jana wananchi walikuwa wanaongea.
Mheshimiwa Rais huyu hapa walau akizungumza kwa uchache kwa wale ambao walipitwa na hiyo, ilikuwa Jumamosi.
Ndio.
Tuisikilize hii.
Wenzangu, ni vigumu kupata maneno ya maelezo katika msiba mzito kama huu wa mtu aliyegusa maisha ya wengi kama ilivyoelezwa hapa. Naomba mniruhusu nami niungane na wengine kuwashukuru watu wote ambao kwa namna moja au nyingine wameshiriki katika kushughulikia msiba na kumstiri ndugu yetu huyu. Shukrani za dhati kwa viongozi wetu wa dini kwa maombi na misa tangu kutokea kwa msiba huu hadi hapa tunapomuaga. Ndugu zangu, katika maisha ninayoyafahamu ya marehemu Jenista Mhagama, sitosita kusema alikuwa kiongozi jasiri na mlezi wa wengi ndani ya bunge na ndani ya serikali, aliyejitoa kwa dhati kuwatumikia wananchi wa jimboni kwake, lakini pia na taifa kwa ujumla. Katika maisha yake ya utumishi alisimama imara kutetea haki, maendeleo na ustawi wa watu aliowaongoza. Alikuwa nguzo ya matumaini kwa wanawake na vijana na mfano wa uongozi uliotawaliwa na nidhamu, uadilifu na hofu ya Mungu.
Hiyo huwezi kuipinga hiyo.
Kabisa usipinga.
Hiyo huwezi kuipinga kabisa, ndio uhalisia.
Inaonekana na vile ambavyo alikuwa anafanya kazi na makundi mbalimbali.
Huo ndio uhalisia wenyewe.
Tumeshuhudia wakina mama wakiwa motivated bana, na kwenye makongamano mbalimbali. Bana, maisha ni safari mjomba, ili ndo la kuchukua na kuhakikisha unaacha alama. Jambo la msingi sana kwamba
Hiyo ndio la msingi. Hiyo la msingi. Juzi wakati wanazungumza pale viongozi wa dini, mmoja kati ya viongozi wa dini alisema, alitoa kauli ambayo na mimi ilinifikirisha sana. Akasema mahubiri ya siku ya kuagwa wewe au sisi kwenye siku yetu ya mwisho pale kanisani tunayaandika sisi wenyewe. Sisi tunaelewa, yani anasema ni ngumu sana mchungaji, padre, shehe kuja kwenye siku ya kukuaga mwili wako akaongea mambo yake akahubiri, sababu hakujui. Lakini ni rahisi sana kama wewe wakati unaishi ulifanya vitu ambavyo vinaandikika. Yani akija pale anasema tu mheshimiwa fulani alikuwa anafanya hiki na hiki na hiki, alikuwa na hiki na hiki na hiki, alikuja kanisani hapa akasaidia hiki na hiki, msikitini akafanya hiki na hiki. Yani kwa ni rahisi, wewe ulishayaandika kwa kutenda, kwa akija ni kuyazungumza.
Hiyo nayo alisema nani? Alisema hayati Mwinyi, Mzee Mwinyi. Akasema kwamba maisha ni safari. Na akasema ni hadithi fupi.
Nakumbuka.
Kwa hiyo uwe hadithi nzuri kwa wale ambao watakaoisoma hiyo hadithi yako. Kwa hiyo umuhimu wa maisha ni pale unapoacha alama na unapogusa maisha ya watu.
Kuacha alama ni muhimu sana.
Unapogusa maisha ya watu.
Wakati unaishi tafakari kwamba hiki ninachofanya
Kwa sababu maisha sio kwa ajili yako.
Kuna watu tunawakumbuka mpaka leo tangu wafariki miaka 100 mia ngapi iliyopita, sio kwa sababu tu tumeamua kuwakumbuka.
Na sio kwa sababu ya majina yao.
Sio majina yao, ni vitu walivyofanya, mambo gani waligusa, jamii iliguswa vipi na maisha yao.
Vitu walivyofanya. Waligusa vipi maisha ya watu.
Jamii haisahau.
Kabisa.
Kama umewagusa jamii haisahau.
Haisahau.
Hiyo ndio taarifa, na kesho mwili utapumzishwa
Ndio.
kule kwao Peramiho.
Kesho tarehe 16.
Pumzike kwa amani bana.
Yes, apumzike kwa amani. Mchungu umeigusa jamii.
Yeah, swali unanipa nitafakari.
Kuachia hilo. Jitafakari.
Enda nalo hilo.
Kaa huko basi.
Lakini pia ikatajwa sababu ya kifo. Unajua ilikuwa kuna maswali mengi, lakini bunge wakaeleza wazi kwamba ugonjwa wa moyo ndio umesababisha kifo chake.
Ndio. Ndio ambao.
Ugonjwa wa moyo ndio chanzo cha kifo cha aliyekuwa mbunge wa Peramiho Jenista Mhagama ambaye alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa pale Dodoma. Hayo aliyasema katibu wa bunge Baraka Leonard Jumamosi hiyo wakati wa kuaga mwili pale Dodoma.
Nakumbuka unajua kulikuwa na minong'ono bana, vipi vaje sijui baada ya nini sijui akani.
Kwamba chanzo nini, mbona ilikuwa ghafla na nini? Ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo.
Kwa hapo sasa ikawa imewekwa vizuri.
Kawekwa sawa bana.
Unajua bwana, kwenye hizi mambo uzushi pia huwa unakuwepo. Yaani mchungu wewe pap. Sasa alikuwa amekonda mchungu. Sasa wakati amekonda vile, yani story zinakuwa
Kumbuka story. Kumbuka story moja hivi, hiyo ilinikuta mimi wakati tunatoka hapa mwaka jana kwenda msibani Kilimanjaro kule.
mambo gani? Ndio.
Sasa tulipofika msiba wa pili, tulienda mara ya kwanza, baadaye kupata msiba mwingine tukaenda.
Ndio. Pili nakumbuka ule.
Kwa pale kwenye jamii kama kuna taharuki, kwa nini haraka haraka? Unajua watu waamini kwamba mtu anaweza kuondoka leo, mwingine akaondoka kesho.
So tuli
Watu wanaamini kwamba inabidi ichukue miaka tena ndio.
akaondoka kesho
Sasa tukiwa pale, mimi nilikesha sana huku mjini, malaria, mbu nini wengi.
Aondoka mwingine. Ndio.
Kwa nikiwa pale nikaumwa.
Usingizi.
Niko hoi kabisa yani, nikachukua gari ikanibeba ikanipeleka hospitalini kupumzishwa.
Mwingine huyu.
Sasa nilivyorudi sasa, hizo story nilizozikuta kuhusu mimi.
Mwingine. Si umeona sasa?
Watu haiwezekani, wawili alafu watatu wanaumwa tena.
Naye anaondoka wewe.
Jamani, hii malaria jamani.
Ndio hizo nazosema mimi.
Ndio hizo sasa kwamba watu wanachukua yani, kila mtu anaongea la kwake.
Kweli. Yaani kuna maneno.
Sema jamani.
Ukija msibani kaa tu, wewe kaa vizuri tu. Kaa group hili, nenda group hili.
Ulizia watu vipi jamani? Mambo yanaendaje? Utasikia story nyingi sana.
Utasikia bwana, unajua alikonda sijui.
Sasa ilikuwa watu wengine hata hawakuwepo.
Subiri ni official.
Taarifa itoke.
Rasmi, taarifa rasmi. Bwana huyu bwana nani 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 hivi.
Watu muambiwe nini kimetokea.
So mnajipa majibu yenu bana.
Wino nzito.
Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Mwigulu Nchemba amewataka Watanzania watunze akiba ya chakula walichonacho na waepuke matumizi yasiyofaa kutokana na hali ya kuchelewa kwa msimu wa mvua.
Ndio.
Chungu, mambo ya kuchinja wanyama kwa wingi, nimekuona umeanza. Kuona umeanza weekend hii kuchinja wanyama wengi kwa wingi. Sikiliza tangazo la serikali hili.
Ni jambo la msingi.
Waziri Mkuu ametoa wito huo jana jioni Jumapili Disemba 14 wakati akizungumza na baadhi ya wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ofisini kwake Mlimwa Dodoma pale, ambapo amewaeleza viongozi hao kutoka mikoa Dodoma na Singida kwamba mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA ilitoa utabiri wa hali ya hewa na mwelekeo wa msimu wa mvua za vuli na mvua za msimu kwa kipindi cha Oktoba 25 hadi Disemba 25 na kipindi cha mwezi Novemba 25 hadi Aprili 26 mtawalia. Na taarifa hiyo ilikuwa ikionyesha wazi kwamba kuna kuchelewa kidogo kwa mvua.
Kwa mvua.
Msikilize Waziri Mkuu hapa akitoa tahadhari kwa watu ambao wanatumia vyakula hovyo hovyo.
Ya chakula. Kwa sasa kama nchi tuna akiba ya ziada, tuna chakula cha kujitosheleza. Tuna chakula cha kujitosheleza, tuna hifadhi ya chakula ya kutosha kama nchi. Lakini ni vyema wananchi waendelee kuzingatia matumizi sahihi ya chakula, ikiwemo kuweka akiba na kuepuka matumizi yasiyofaa, kwa sababu tumetahadharishwa kuhusu hali ya mvua kwamba hazitatosheleza, kwa hiyo huenda ikaathiri mavuno. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kuhifadhi akiba ya chakula tulionayo. Na kwa upande wa wafugaji, wanashauriwa kuweka mipango mizuri ya matumizi na uhifadhi wa maji na chakula cha mifugo.
Ni jambo ambalo mara zote tumekuwa tukielezewa na ni vizuri sana tukalizingatia hasa kwa wakati huu. Matumizi bora ya malisho, uhifadhi wa chakula pamoja na maji kwa ajili ya mifugo ili yasijitokeze yale ambayo tumewahi kuyashuhudia ya upotevu mkubwa wa mifugo kutokana na uhaba wa chakula pamoja na maji.
Waziri Mkuu huyo Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, tahadhari hiyo kwa, na amesisitiza kwamba akiba ipo ya kutosha tu chakula, lakini ni vyema mkajua kwamba mambo yanaweza kubadilika.
Yeah.
Kwa hiyo tunzeni vyakula. Tunzeni vyakula mnaotumia kwa fujo. Afu haimaanishi kwamba ule ubaba wako pale nyumbani usile.
So huko pia
Tunazungumzia chakula.
watu wakishasikia hivyo labda sio bwana kwamba ndo hey, bwana mlo mmoja hapa sasa hivi.
Sasa sema watoto sasa hivi hapa nyumbani msile ubwabwa, sikiliza.
Au waziri amesema bwana sasa hivi asubuhi tutapiga jeshi.
Waziri amesema tuze chakula, asubuhi tupige deshi nyumbani hapa, sikiliza mzee, wapi watoto chakula?
Mzee. Tumia vizuri.
Tumia vizuri, hujaambiwa usile.
Na hii unajua inaanzia kule pia kwa wakulima kule, umeona namna yani namna ambavyo wakishatoa mashambani kule, namna gani wanakuwa na mikakati mizuri kwenye kuhifadhi kwa ajili ya next, unajua wewe si wa mwisho mchungu mjomba Exaudi hapo.
Hiyo inakwenda kitaifa zaidi. Kwa ajili ya nyingine.
Natunzwaje kule pia jambo la msingi sana.
Hilo kwanza hapo kwanza alichozungumza waziri mkuu, hilo ni swala la food security. Ni maslahi makubwa sana ya taifa.
Ya taifa.
Kwa hiyo ni kauli ambayo inabeba hiyo mustakabali mkubwa sana. Kwa hiyo ni kauli ambayo kwa kweli wananchi watakiwa waizingatie, kwa sababu tunafahamu kilimo chetu kinategemea msimu wa mvua kwa kiasi kikubwa.
Haya bana, miongoni mwa taarifa nyingine kubwa ambayo nimeona imeandikwa kwenye magazeti na kwenye mitandao toka Jumamosi pia ni kuhusiana na yule askari ambaye alinaswa akiwaomba watalii 10,000.
Jamaa alikuwa anataka 10,000.
10,000 please.
Na Kiingereza.
Kiingereza.
Atakokota tena.
Atakukota 10,000.
Kwa hiyo wakati anataka kukokota watu wakamrekodi.
Wakawa wanamrekodi, watalii wanamrekodi.
Aya, hiyo tena inawezekana ikawa ya huko.
Hapo namuoji kabisa.
Aisa si hapa hii.
Wanamwambia hii ni rushwa, anasema no, 10,000 only. Sasa jeshi la polisi mkoa wa Iringa limetoa taarifa rasmi kutokana na kusambaa kwa picha mjongeo, yani video mtandaoni ikimuonyesha askari wa usalama barabarani wilaya ya Mufindi anaitwa Bikusekela akijihusisha na kitendo kinachodaiwa kuwa cha utovu wa nidhamu akiwa kazini.
Jomba bwana.
Video hiyo ilimuonyesha askari huyo akiwa kazini akimuomba dereva ambaye inaelezwa ni raia wa Canada ambaye yupo Tanzania kwa ajili ya shughuli za utalii kiasi cha shilingi 10,000 kwa madai ya kununua soda. Kupitia taarifa hiyo ambayo imetolewa Jumamosi na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Sakap Alani Bukumbi ameeleza kuwa tayari askari huyo amekamatwa na hatua kali za kinidhamu zimechukuliwa dhidi yake kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi.
Bukumbi.
Kwa naomba 10,000 ya soda bwana.
Majukumu baada ya majukumu nini?
Akapate soda 10,000.
Alikuwa anaomba lakini.
Soda gani 10,000?
Yaani sio kwamba kulikuwa na kosa, alikuwa anaomba.
Sasa sijui kama nini kilifikia mpaka kaa nasema nipe 10,000, lakini ilikuwa ni dereva wa watalii.
10,000.
Ndio maana nasema anyway, kuna vitu unajua havinanii sana.
Na yeye mwenyewe ni mtalii.
Havichambuliki.
Chambuli.
Yani si unajua kwenye maadili na huko. Unajua ubaya mchungu. Inawezekana mimi na wewe tuna mtindo kuomba na hela. Alafu siku ile jamaa huyo akanirekodi.
Sasa shida ni kwamba aliomba akiwa amepiga ile sare ile.
Inategemea yeye sawa ndo mtihani.
Kwa ile kuitafsiri kwamba walikuwa wanaongea wanadamu wa kawaida kuombana 10,000
Lakini vile utalii una kwa mfano mtalii akija kutalii kuna yani kuna no sio kuokota, usinukuu vibaya.
tunaokota.
Nini?
Yani ana katika kila mahali ambapo ataenda kuna maeneo mahususi ya kulipia zile huduma.
Sawa.
Sasa.
Umeelewa?
Yaani sasa unajua ile pale haijaonekana furu hivyo wapi hii.
Yani nakwambia yani katika tafsiri katika tukio kama hili hapa. Kwa sababu kama akipita getini atalipa, kama amechukua hoteli atalipa, chakula atalipa.
Analipa. Wapi? Analipa.
Kwa hiyo zile bill zinakuwa zinaendana na matukio husika mahususi ambayo anakuwa ameyachagua. Kwa hiyo kama ulipokea ukija utakokota, inaweza
Bwana chukua nani?
katafsirika vinginevyo.
Sasa inategemea kwamba je, yani kwamba nilikusimamisha kwa makosa Kwamba umekuta kosa hili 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 ili ni kuachia achia hela, si unanielewa vizuri? Au hauna kosa na nini, nikaamua sasa hayo mimi ndio maana nasema tusiachambue sana, yanabakia kule.
Masuala ya maadili.
Swala maadili.
Maadili na nini huko. Lakini kwa
Na yeye tunataka yeye akihojiwa anasema bana pale nilikuwa naomba 10,000 labda mimi nilikuwa naomba kama mwanadamu wa kawaida.
yani kwa mfano kama mimi hapa mchungu umekuja, yani hapa sisi kwenye mic, alafu nakuomba mziki namna gani vipi?
Na wale pia watalii wataulizwa, nyie mlikuwa mnakosa lolote? Au walikuwa naomba tu kama mtu aliwasimamisha anataka tu aokote kawaida.
Kama mtu Unajua kuna wengine wanaamini kwa mfano mtaani, kuna wengine wanaamini mtaani akimwona mzungu sehemu ya kuokota.
Ndio.
Sio vizuri kama hey, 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 you from where?
Of course.
Tafsiri ya rushwa inaenda mbali sana mpaka uchunguzi kukamilike, kwa sababu unaweza kaniona mimi mchungu nimetulia na kiongozi fulani hivi ananikabidhi kitita, ukajua labda ananionga niende nikamsifie, kumbe ni utaratibu wangu kuokota kwake kwenye maisha ya kawaida kabisa.
Hizo. Ndio. Unaokota.
Ukamsemea vizuri.
Nikamsifia vizuri, kumbe ni utaratibu wangu kuokota tu kawaida. Kwa mpaka tafsiri ni rushwa, inabidi mkubaliane kwenye swala la mahojiano nini, tutimize hiyo bana.
Kweli kweli.
Nakubaliana na wewe.
Sasa mali zenye thamani ya shilingi milioni 169.8 zinazodaiwa kuwa ni za muuzaji mkubwa wa biashara haramu ya madawa ya kulevya kisiwani Pemba anayefahamika kwa jina la Mohamed Ali Omari zimetaifishwa na serikali kupitia mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar. Sasa akitoa taarifa ya kutaifishwa kwa mali hizo, kamishna mkuu mamlaka hiyo Kanali Zuberi Buthan Nasoro amesema hatua hiyo imekuja baada ya operesheni iliyofanywa Aprili 14, 2025 na kufanikiwa kumkamata Bwana Haji Hamis Haji ambaye ni mfanyabiashara haramu wa dawa za kulevya anayechukua dawa hizo kutoka kwa Mohamed Omari Ali kwa lengo la kuuza kwa vijana na kusambaza kwa wafanyabiashara wengine. Hii hapa akizungumza jana.
Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya Zanzibar inaendelea kutekeleza majukumu yake ya kudhibiti na kupambana na uhalifu wa dawa za kulevya. Huu ni uhalifu mkubwa wa kupangwa. Kwa kuzingatia sheria za Zanzibar, sheria namba 8 ya mwaka 2021, sheria ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Ndugu waandishi wa habari, mnamo tarehe 14 Aprili 2025, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya kanda ya Pemba ilifanya operesheni maalum eneo la Jondeni, shehia ya Ngomeni, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba, na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa Haji Khamis Haji mwenye umri wa miaka 40 akiwa na dawa za kulevya aina ya heroin kete 700 ndani ya nyumba namba 157.
Kamishna mkuu wa mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya pale Zanzibar akizungumza na wanahabari bana, si ndio?
Nzuri hiyo, imeeleweka.
Bana, tuhitimishe na hili ambalo nimeliona kwenye gazeti la Nipashe.
Wanasemaje?
Anasema bana, kuongezeka kwa kasi
Huko mjomba.
kuongezeka kwa kasi kwa biashara ya dada poa, wanaouza miili
Kuongezeka kwa kasi.
Kuongezeka.
kwa kasi
Mbona umeibold hiyo?
kinyume na maadili ya Kitanzania katika jiji la Dodoma hivi sasa kumewaibua wadau mbalimbali ambao wamependekeza serikali kuandaa muswada wa sheria itakayosaidia kudhibiti hali hiyo.
Inaonekana umeongezeka Dodoma.
Dodoma.
Dodoma. Yaani pale umeuliza kuna nini Dodoma kwanza, jiulize yani Dodoma
Na ni Dodoma wapi? Mwandishi.
Dodoma yani kunani kwanza?
Mwandishi, Dodoma wapi?
Bwana Mchungu.
Hii biashara sasa hivi ina mbinu nyingi sana.
Kipindi gani Dodoma? Kusema ukweli, hii sio Dodoma tu, majiji makubwa.
Hii biashara majiji makubwa yote.
Dar es Salaam, Dodoma.
Majiji ambayo yanakuwa au ambayo yameshakuwa.
Mwanza.
Lakini mimi
Da sio story tena.
that's so story so.
Da poa sio story kubwa.
Mimi kwa nini nitaungana na Nipashe kwenye Dodoma? Tunafahamu mambo yalivyo, jiji lilivyokuwa, watu wamehamia kule.
Jiji linakuwa, watu wamehamia huko, hela imehamia kule.
Alafu isitoshe kuna wakina wale ambao familia zao wameziacha Dar es Salaam pia wako kule.
Umeziacha huko.
Si mnaelewa vizuri?
Ule anakuja weekend tu.
Huku da anakuja weekend na anarudi zake kule.
Anapanda SGR tu Ijumaa, Jumapili jioni anapanda SGR nyingine kwenda Dodoma.
Hatulithibitishi, lakini mimi nimesafiri kwenda Dodoma mara kadhaa.
Hatuthibitishi lakini ameandika kuna ongezeko Dodoma.
Lakini kuna kaukweli fulani.
Nipashe ameandika hapo.
Huo ni lazima tukubaliane hapo.
Na hata kuna mitandao sasa hivi.
Watu wana
Biashara imehamia kwenye mitandao.
Mitandaoni.
Sasa shida ni kwamba dhumuni la historia ya Nipashe ni hakuna sheria.
Imekuwa kama bidhaa vile unanunua.
ndio kuwa na sheria yani.
Hakuna sheria ya kusema sasa hawa wanakosa.
Sasa utakamata wazururaji. Sasa utakamata kama wazururaji.
No.
Nimependa hapo aliposema mambo ya uvunjifu wa maadili. Uvunjifu wa maadili.
Mjomba, nitakuletea wakili hapa kuhusiana na hiyo issue.
Hilo ni kitu cha msingi sana.
Ukiingia kwa ndani ndani kabisa iko sheria, lakini mpaka uje uthibitishe kwake ndio yani kuthibitisha ndio unapokuwa mtihani mara nyingi.
Thibitishi kwake kwa muhusika, kwa mfanya biashara mwenyewe. Kwani tunaita biashara kwa mfanya uharamu mwenyewe?
Lakini kuna hiyo ambayo inakataza hasa kufanya hadharani. Bwana huyu anakutoa nguo zisizofaa na vitu kama yeye na nini hivyo.
Sasa kwa mfano kama ile ya kipindi kile ya Ubungo, ya sababu ile ilikuwa anaingia vyumbani anatafuta kwamba hiyo hii guest hii vyumba hivi vinafanyia hii biashara.
Somona Dar es Salaam hapa. Ndio hiyo nakwambia.
Haifanyiki hadharani, kwa anafanyia ndani.
Si ndio nakwambia, yani kuthibitisha. Niliwahi kupiga story na wakili wakati fulani, tukuletea hapa mjomba, utamsikia. Lakini kiuhalisia hiyo mambo siku hizi imeongezeka sana.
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 Ilikuwa Arusha.
Mitandaoni.
Kwa Arusha mwaka huu mwanzoni pale.
Na mbaya zaidi Arusha.
Mwaka huu mwanzoni ilikuwepo.
Sasa kumbe mbaya
Hatari.
Hatari sana.
zaidi hivi inavyoitwa biashara ndo watu wanazidi
Hawaheshimu hata. Wanazidi
Telegram blazo.
Mitandaoni pia. Anaonekana mtaalamu.
Mimi nimesema.
Anapitia mengi sana.
Anaonekana anapitia mengi sana. Watu kirudi itakuwa ni lenzi hapo.
Usitoke. Baki hapa.